Natamani na ndio lengo la kamati hili la kwamba kila mmoja ashiriki kupata ushindi wa Taifa Stars. Kweli Tanzania sasa sio shamba la bibi, tuna uwezo wa kucheza mechi na timu yoyote ile na tukapata matokeo mazuri. Ushindi sio wa Makonda na kamati yake, ushindi sio wa TFF na rais wake, ushindi sio wa timu na kocha wake. Ushindi huu ni wa taifa letu linaitwa Tanzania. Mafanikio ya Taifa Stars ndio mafanikio ya Tanzania katika michezo. Watanzania wote wenye vilabu vyao tuiunge mkono Taifa Stars. Hii ndiyo timu ya Tanzania yetu. Kwa kila Mtanzania, mawazo yake, mikakati yake, mipango yake, milango iko wazi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya ya ushindi wa taifa letu. Mchezaji huyu namba 13 ambaye ni wewe shabiki, umechukua nafasi yako kwenye uwanja wa mpira, lakini pia una play part 100% kuhakikisha kwamba aliyoko na mpira anaona fahari ya kwamba I'm not alone. Tunaweza kuongea na chama cha usafirishaji, wale wamiliki wa madaladala, tukawaomba na wenyewe wakawa na special rate ya kuelekea taifa tu, kwamba na wao sehemu hiyo ikawa ni mchango wao. Ni wazo zuri, naomba nilifanyie kazi na inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu naamini watakubali, kwa sababu wako wapenzi pia wa mpira, wakaenda Kongowe kule, Mbagala kule, wapi, kila kona mpaka Bunju, wakabeba watu na wakaweka nembo zao tu Taifa Stars. Gari inakuwa imepigwa nguo au rangi yoyote ya Taifa Stars, atakayepanda anajua moja kwa moja anaenda Taifa badala ya kuwa na kona kona. Na nitaongea pia na Sumatra ili wasiwasumbue ya kuwahoji ruti, as long as atakuwa na hiyo kitu watakapokuja kukubali. Kwa idadi ya wananchi ninaoongoza tu kwenye huu mkoa hawapungui milioni 6, na uwanja wetu ni watu 60,000. Manake watu wakiamua tu kwenda, wananchi tu. Sasa bado Taifa Stars ina wapenzi wengi nchi nzima. Kuna watu kutoka Iringa, kuna watu kutoka Mwanza, Arusha, Dodoma, wapi, Bukoba kule, ndugu zangu wa haya hawezi kushindwa kupanda ya Tanzania kuja kuangalia mechi. Kuna ndugu zangu wa Mtwara kule wameshauza korosho. Kwa hiyo wako Watanzania wengi, lakini shauku tunajua kwamba ule uwanja ujae, lakini zaidi ya yote Watanzania ndio wakati tuliopata wa kuonyesha kwamba mpira ni pesa, na namna pekee ni kuhakikisha kwamba tunashinda mashindano haya.
AFCON 2019 ni zamu yetu.